Tunapokuja mbele za Mungu,
When we come before God,
Mungu anataka kuona nia zetu
God wants to see our intention.
kabla ya tendo lako,
Before your act,
kabla ya hatua yoyote.
before any step,
Mungu anataka kuona nia ulionayo.
God wants to see the motive that you have.
Nia yako
Your intention,
ikiwa njema,
if it's a good intention,
matokeo yote
any results that will appear, they will be good.
yatakayotokea yatakuwa mema. Mungu haangalii tendo la mtu
God is not looking the action of somebody before their intention.
kabla ya nia yake. Jambo lolote unalofanya
Anything that you do
unapokuja ibadani, kabla Mungu hajaangalia kitu kingine,
when you come to the service, before God look at anything else,
anachokiangalia cha muhimu sana kwako,
what he look, the first thing which is important,
nia iliyokuleta ni nini?
what is the intention that brought you?
Sema amen.
Say amen.
Hebu sema nia yangu
Say, my intention
ni maombi yangu kwa Mungu.
is my prayer to God.
Kama umekuja hata kama nia haikuwa sahihi,
If you have come, even if the intention was not good,
Mungu aibadilishe nia yako sasa hivi.
may God turn your intention right now.
Nia yako ikitengenezwa,
When your intention is molded, the answers are already molded.
majawabu yametengenezwa. Kila mtu aliyekuja hapa,
Anything who came here,
kuna matokeo unatarajia yatokee.
you are expecting for a result to happen in your life.
Kuna mtu umekuja
To a person you have come,
unataka kupona leo leo.
you want to be healed today.
Kuna mtu umekuja,
There is a person that came,
kuna milango unataka ifunguke ya kazi.
there are doors that you need to open for your employment.
Kuna mtu umekuja unataka Mungu akuponye kwenye jambo fulani.
There is someone that have come, you want God to heal you in a certain issue.
Kabla ya kuponywa, angalia nia yako.
Before that healing, look at your intention.
Unataka Mungu akuponye ili iweje?
You want God to heal you for what to happen.
Unataka Mungu akutendee ili iweje?
You want God to do for you for which purpose?
Nia yako, ukiwa na nia njema,
Your intention. If you have a good intention, now increase your faith that today you'll be healed.
basi weka imani kwamba leo utapona.